Namtaka baba yangu. Baba yangu yuko wapi? Na mamdogo Sara yuko wapi? Eh? Wewe haunipendi. Nataka nimwone mamdogo Sara na baba yangu. Yuko wapi? Umempeleka wapi baba yangu? Hivi uwe mtoto una adabu kweli? Yaani unaniuliza mimi maswala ya baba yako? Huyo babako mimi nimemweka kwenye mifuko, eh? Yule ni mtu mzima, babako ni mtu mzima. Uniulize mimi babako yuko wapi? Basi nimembeba huku mgongoni, njoo mshushe huku mgongoni, mwangalie kwanza. Hiki kitoto sijui kikoje, kichawi kichawi tu. Yaani unakuja papara papara, baba yangu yuko wapi? Mama mdogo Sara ni mamako mdogo huyu, mwangalie kwanza. Yaani we mama witch doctor, sijui una matatizo gani? Namuulizia baba yangu kwa sababu alitakiwa aje anichukue baba yangu, hakuja shule kunichukua. Kwa nini baba yangu hakuja shule kunichukua? Au ni wewe ulimwambia asije kunichukua, eh? Mpaka mimi naletwa na watu, eh? Baba yangu yupo. We mama ukoje, eh? Yaani we nahisi ni punguani tena mwenda wazimu kabisa. Huyo baba yako kuja shule kukuchukua, mimi nimesoma, mimi nilikupeleka huko shule. Wewe inanihusu nini? Subiri hapa uje muulize babako huyo taira taira. Unafikiri mimi unaanza kuniuliza maswali kama polisi? Tena usinichanganye na wewe mtoto, usiniite witch doctor. Nitakubandua makofi mpaka ukome. Mwangalie kwanza kichwa chake na vimacho vyake vinatoka kama vipele. Una macho kama vidonda wewe. Yaani ungejiona ulivyo. Hebu toka kwanza kanipikie chai huko mimi ninywe. Nimesema sipiki chai, sipiki chai, nimesema sikupikii chai. Nikupikie chai ya nini mimi? Kwani yani mimi ndo narudi shule sasa hivi, nimekuja likizo unaniambia mimi nikupikie chai? Yaani nafika tu nyumbani unataka nipike chai? Sipiki chai nakwambia, na babangu akija namwambia. Sasa sikiliza nikwambie, huyo babako ambaye unamsubiri aje, babako mwenyewe akili hana, yule ni taira. Na sasa hivi usipokaa vizuri na sisi nitakukung'uta makofi. We fikiri ni ule uliyemwacha hapa, sijui mamako mdogo Sara, sijui vitu vitu gani. Umesikia? Yaani mimi sio Sara, mimi umenikuta ni mtu mwingine. Nitakupasua mpaka ukome. Tena usinichanganye we mtoto, uende taratibu, umesikia? Na ninapokutuma ufuate masharti yangu, la sivyo hata hiyo shule unayoenda hautoenda. Umesikia we Imelda? Mtoto una kiburi sana, lakini nitakivunja hicho kiburi chako na nitakimaliza kabisa. Yaani mama witch doctor unamwita babangu taira, unamwita babangu taira. Ngoja babangu aje, nakwambia tutakufukuza huku ndani. Usikae huku ndani, uende kwenu. Kwani wewe una kwenu? Una kazi ya kung'ang'ania tu nyumbani kwetu hapa. Wewe huyo babako atanifanya nini? Babako, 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 babako nini? Unalialia hapa babako. Hata mi mwenyewe nina babangu na alikufa. Umesikia? Tena usinipigie kelele, na sitaki kelele yako, na hata mbuzi, hata kuku, hata jongoo na baba yake. Kwa hiyo wewe huyo babako mimi anitishi, ni mwenda wazimu tu, taira kama mataira wengine. Sijui mama mdogo tajiri anaongea na nani? Manake mama mdogo tajiri muda wote ana hasira, yaani yuko vitani muda wote, hata akilala nahisi anawaza vita tu. Sijui ni nani huyo anapambana naye na hizi hasira nilizomweka. Oh, mama mdogo tajiri atakaribia kujinyonga mwaka huu. Wacha niende nikatizame anaongea na nani mama mdogo tajiri, asije akaua mtu mwingine. Yaani akiua mtu mwingine mi nitakimbia naenda kuleta na yule afande namleta huku nyumbani. We ni nani chumbani kwangu? Mbona umekuja chumbani kwangu? Kwani hauna chumbani kwako? Eh, mbona nikiondoka mna kazi ya kukaa chumbani kwangu? Hichi chumba changu mimi na Rina. Rina yuko wapi? He, chumbani kwako? Kwani kumeandikwa majina huku ni chumba cha mtu? Mimi nalala popote. Hata nikiamua nalala kwa Dorian nalala, nikiamua kulala chumba hiki nalala, ama chumba kingine nalala. Kwani kina majina? Nawe ni nani? Umetoka wapi? Eh? Wewe ni mgeni nini? Rina ameshakufa. Rina amekufa muda tu. He, wewe acha kumsingizia Rina amekufa, wakati mimi Rina nilimwacha hapa na alikuwa anaendelea vizuri tu, eh? Na akaniaga na atakuja shule kunisalimia, lakini hakuja tena. Rina amekufa. Nini kimemuua Rina na yuko wapi? Amezikwa wapi? Na mbona baba hakuniambia kwamba Rina amekufa, eh? We ni nani? Mm? Aha, kumbe wewe ndo Imelda mtoto wa Dorian. Eh, pole.
Na nakwambia mama mdogo ukimchezea atakuua. Oho, amemuua Rina, atakuua na wewe. Oho, we fanya mchezo. Ho, hujui tu. Wacha kulia bwana, na mimi nitalia. Unajua na mimi na machozi ya karibu nitalia, eh? Kuwa ngangari, bila kuwa ngangari hapa uishi. Umesikia wewe? We Imelda, kuwa ngangari kweli kweli, eh? Na mama mdogo, sijui unamwita mama mdogo Sara hayupo. Mama mdogo Sara yuko magereza huko amefungwa. Unataka ukamwone? Kesho mimi nitakupeleka kwa ule afande. Kuna afande mmoja mjeuri mjeuri amemfunga mama mdogo Sara. Hapa nyumbani sasa hivi yuko bondia mama mdogo tajiri pekee. Sasa mi nitaenda wapi eh? Baba yangu yuko wapi? Bora mama mdogo Shanteli arudi, alikuwa ananitetea eh? Mama Witch Doctor akinipiga, mama mdogo Shanteli alikuwa anampiga, au mama mdogo Sara. Sasa nani atanitetea eh? Wewe wacha kuwa na majonzi. Sikiliza nikwambie, hapa tutakuwa tunapiga tizi na tunafanya mazoezi, tutamchangia yaani mama mdogo tajiri tutampiga mpaka akome, kwa sababu na mimi mwenyewe ananipiga, ananibutua. Kwa hiyo na mimi nitambutua. Wacha nikwambie, mama mdogo tajiri alimwekea babako tudawa, tule tudawa, na mimi nikaona namna ambavyo anawanga, na mimi nikaenda kuwanga hivyo hivyo. Sasa hivi babako ananipenda tayari, lakini ni tudawa tu twa mama yako. Ananichukia mama mdogo tajiri, lakini siondoki katika hii nyumba, tutampiga, tutapambana naye. Hivi we rafiki yangu, dawa unayonipaga unanipaga kwa moyo mmoja kweli? Haiwezekani kila dawa unayonipa wanaishtukia eh? Sasa hivi yule ambaye nilijua ni taira kule nyumbani ameiba ile dawa, amemfanyia Dorian dawa. Yaani Dorian anampenda yule mwenda wazimu Bongolala. Ni changamoto yule mtoto. Sasa ni mambo gani ya rafiki yangu? Unajua hata kidogo niache urafiki na wewe. Wanavyokuita kizuka, inawezekana kweli we ni kizuka. Yaani rafiki yangu mi nakusaidia, najitoa kwa moyo wote, alafu nanita na mimi kizuka. Yaani sitakaa nikusaidie tena. Ndio maana mwanamke una roho mbaya sana wewe eh? Yaani mimi najitolea, nasema ngoja nimtolee nimsaidie rafiki yangu aweze kukaa kwa Dorian, lakini bado unaniita mimi kizuka. Yaani sikujua na wewe kwamba una mambo ya ajabu namna hii rafiki yangu. Unanisaidia wapi? Ungekuwa unanisaidia sasa hivi si Dorian angekuwa na mimi hapa. Unanisaidia ukaenda kumsaidia yule ambaye hana akili timamu ndo akawa na Dorian. Wewe sikiliza nikwambie, na urafiki na wewe sitaki, kizuka mkubwa wewe. Yawezekana kweli, yaani wewe wanavyokuona yawezekana ni kweli. Ndo maana kwanza umevaa gauni kubwa kubwa, yaani umesikia mtoto wangu amekufa, ndo ukaenda ukabeba magauni makubwa makubwa ili sasa uje ugeuze nyumbani kwangu ni fashion design. Ama na wewe ulikuwa unamtaka Dorian, ndo maana unakuja na magauni makubwa makubwa. Hayo si magauni ya kwenye shughuli hayo. Hao ni magauni ya msibani. Toka kwanza, kuanzia sasa hivi usinifate, pumbavu wewe. Sikiliza nikuambie wewe, mchawi, mshirikina mkubwa wewe. Unasikia wewe? Nipo siku utahitaji tu dawa na sitokupa tu dawa. Hey, mi naishi maisha magumu, nategemea kukuuzia tu dawa, lakini kuanzia sasa na hicho tu dawa sitokaa nikuuzie. Bora nife na njaa, nakwambia. Nenda zako huko, mwangalie kwanza. Mwanamke una roho ngumu, mkanga sumu mkubwa wewe. Mwache aende zake. Yaani mimi ananitegemea kwanza, natenda dhambi, naenda nampa tudawa, tudawa anatutumia vibaya, alafu anakuja kunilaumu mimi. Mwache aende, ipo siku atanihitaji na atazika mwenyewe. Mpumbavu mkubwa huyu. Marafiki gani hawa? Marafiki hata hawana maana kabisa.